Mimi Deusdedith Josephat Katwale, mkuu wa wilaya ya Tabora, leo tarehe 20 mwezi wa 8 2024 ukiwa wilayani Tabora utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 124.93 hadi utakapokabidhiwa wilaya ya Kaliua, na utakagua kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 7 yenye thamani ya bilioni 18 milioni 796 870 891. Yote yatafanyika kwa kuzingatia vigezo na ujumbe wa Mwenge wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 usemao tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa letu endelevu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ujumbe wake mahususi ambao serikali inatamani wananchi wausikie. Na ujumbe huo unahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa tunapokwenda kwa uchaguzi huu tunaendelea kusisitiziana na kuhimizana kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu ili kutimiza azma ya serikali kupitia masuala haya ya demokrasia, lakini pia na katiba la uchaguzi huu. Wale wenye sifa na nia za kugombea waende wakachukue fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hizo za uongozi. Lakini pia tunaendelea kuwahimiza sisi sote twende tukawasikilize katika maeneo yote ambayo kampeni zitakuwa zinafanyika, ili tuweze kuwapima vizuri na kuwachuja ni nani ambaye atafaa kuwa kiongozi katika maeneo yetu. Tusipoenda kuwasikiliza kwenye kampeni, hatutapata wasaa mzuri wa kujua nani ambaye anatosha kwenye nafasi hiyo ya uongozi. Lakini tunaendelea pia kusisitizia na utunzaji wa amani, usalama na utulivu katika maeneo yetu. Hiyo ni agenda namba 1. Uchaguzi wa serikali za mitaa usitumike vibaya kuleta uchochezi ama vurugu ama kuwagawa watu katika jamii. Bali tunatamani uchaguzi ufanyike kwa amani na kuendelea kuwaunganisha zaidi watu kuliko kuwatawanya. Mwenge wa Uhuru oye! Na tukapoona watu wa namna hiyo, tutoe taarifa kwa viongozi ili waweze kuchukua hatua mara moja, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wanaohatarisha amani ya maeneo yetu wakati wa uchaguzi. Lakini pia tusishiriki kwa namna yoyote kwa vitendo vya rushwa, kama tunavyoelezwa kila siku kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo. Kwa hiyo tukienda kwenye uchaguzi, kila mmoja, wagombea wasitoe rushwa, lakini pia sisi wapiga kura watarajiwa ambao ndio wananchi tusikubali kupokea rushwa. Kwa nini mtu aingie madarakani kwa sababu ya rushwa? Anakwenda kutafuta nini huko? Kwa tusikubali, ili tupate viongozi wenye sifa na uwezo wa kuwa viongozi, sio wanaotokana na rushwa. Na watu wa namna hiyo wakiingia madarakani, tunawaeleza kila siku wa Tanzania, hawatahangaika na changamoto za wananchi. Jambo ambalo tutahangaika nalo ni kutumia nafasi ya uongozi walioipata kurejesha kila alichotoa wakati wa kampeni, kwa maana ya rushwa. Kwa watatumia nafasi hizo za uongozi kufanya hayo, lakini sio kuendelea kuhangaika na changamoto za wananchi. Kwa hiyo rushwa tusikubali, sio utamaduni wa kawaida wa rushwa kwenye masuala haya ya uchaguzi, na tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia siku ya kupiga kura tunaendelea kuhimiza wenye sifa za kupiga kura twende kwa wingi kwenye vituo vyote ambavyo vilikuwa vimebainishwa vya kupigia kura. Ni haki yetu, lakini pia tunatakiwa tuamue kwa niaba ya wengine. Unaona hapa tupo kwenye shule, watoto hawa bado hawajatimiza umri wa kupiga kura, lakini wana haki ya kupata viongozi. Kwa wale ambao sasa wana sifa, wamepewa huo wajibu wa kuamua kwa niaba yao. Kwa wakikaa nyumbani wasipoenda kupiga kura, maana hiyo azma haitatekelezwa vizuri, lakini pia vijana hawa wadogo watakosa haki kutokana na wewe kukaa nyumbani. Kwa twende tukapige kura. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini baada ya hapo wale viongozi ambao watakuwa wamepatikana tuendelee kuwapa ushirikiano.
24. Ujenzi wa mradi wa maji manispaa ya Tabora ni sehemu ya mkakati wa serikali kupitia Wizara ya Maji katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi waishio mijini na vijijini. Mkataba wa ujenzi wa mradi huu ulisainiwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2022 kati ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Tabora TUWASA na mkandarasi Kimua Company Limited ya Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi milioni 601. Mradi huu ulikamilika tarehe 11 mwezi wa 6 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu ulihusisha ununuzi wa mabomba pamoja na viungo vyake, ulazaji wa mtandao wa bomba kwa kilomita 23.164 pamoja na kuunganisha vituo 11 vya kutekea maji. Katika utekelezaji tayari kilomita 23.164 zimeshalazwa, bomba na viungo vyote 11 vimeunganishwa na huduma ya maji safi na wananchi wananufaika na upatikanaji wa maji safi na salama kwenye maeneo ya vijiji vya Tumbi, Talikwa, Kakola na Magoweko. Wananchi wameshirikishwa na kuruhusu bomba kupita kwenye maeneo yao. Pia wananchi walishiriki kwenye shughuli mbalimbali za mradi kama vile uchimbaji wa mitaro na kazi za ujenzi na hivyo kujiongezea kipato.
Pia mradi umewasaidia wananchi kuepuka magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo safi na salama. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, TUWASA inatoa shukurani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha za ujenzi wa miradi ya maji nchini ikiwa na lengo la kumtua mama ndoo kichwani.
Mheshimiwa Rais anaendelea kutafsiri ndoto za Watanzania wengi sana za kupata huduma ya maji, huduma ambayo kwa kweli lazima ifanyike hivyo kwa sababu maji hayana mbadala wake. Lazima yatumike maji na sio kitu kingine chochote kile endapo inahitajika matumizi ya maji. Na unaweza ukaona ni fedha nyingi ambazo zinatumika kwenye miradi ya maji, lakini Mheshimiwa Rais anachoangalia ni huduma kwa wananchi. Huduma ya maji ambayo inakuwa ni maji safi, salama, yenye uhakika, lakini maji hayo yapatikane katika maeneo ya karibu na maeneo ya wananchi na wasipate changamoto ya kwenda umbali mrefu sana kwenda kupata huduma za maji. Na unaweza ukaona maji haya chanzo chake ni Ziwa Victoria, Mwanza, kilomita nyingi kweli kweli. Lakini zote hizo maji yamesafiri mpaka hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona moyo wa Mheshimiwa Rais kwenye huduma hii ya maji na sekta ya maji katika kuwahudumia wananchi, kwa sababu anajua kwamba maji ndio uhai wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kuitunza miundombinu hii. Sisi watu wa TUWASA kama mamlaka ya maji, lakini pia watumia maji wenyewe ambao ndio sisi wananchi. Miundombinu hii imewekwa kwa fedha nyingi sana ambazo ni kodi za wananchi. Kwa hiyo utakapoona eneo lolote ile, kama ni bomba limepasuka ama kama ni hali yoyote ile ya uharibifu, usinyamaze. Toa taarifa, viongozi wapo mpaka ngazi za vijiji, ngazi za mitaa, lakini pia mamlaka ipo, ili sasa marekebisho yaweze kufanyika mara moja, ili pia kupunguza upotevu wa maji ambao wakati mwingine unakuwa unapotea kwa sababu tu ya mabomba kupasuka au miundombinu kuharibika na maji yanakuwa yamemwagika. Kwa sababu wenzetu hawawezi wakawepo kila sehemu, lakini sisi tupo ambao ndio watumiaji. Na adha ya maji ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu sasa imekuwa ni somo tosha kwamba lazima tulinde miundombinu hii ili tuendelee iendelee kutuhudumia kwa muda mrefu zaidi, lakini pia katika viwango ambavyo vinastahili. Ndugu katibu tawala, baada ya kupitia kila kitu, kazi hii imefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru utazindua mradi huu wa maji.
Yes.
Wananchi waendelee kupata huduma ya maji wakiendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndio, huu mradi una tija kwa maana moja au nyingine, kwa sababu katika eneo hili tuna shida kubwa na adha kubwa ya maji. Kwa hiyo kutufikia mradi huu ni faraja kubwa na pongezi kubwa kwa serikali na hasa kwa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwenge wa Uhuru oye! Waliko Mwenge wa Uhuru oye!
Huu mradi umekuwa faida kwetu sana kwa sisi wakazi wa Kariakoo, kwani kulikuwa kuna miti mingi sana ambayo ilikuwa inasababisha giza, vibaka walikuwa wanatusumbua. Hata wakati wa mchana kukiwa tulivu sana, kulikuwa kuna uporaji mdogo mdogo, lakini hii lami itakapokwenda kujengwa itakuwa ina faida kubwa sana kwetu, kwani taa zitawekwa, wajasiriamali wadogo wadogo wanaweza wakajisogeza kwenye eneo barabara, vivuko vitakuwepo. Hiyo yote ni faida kwetu. Hata uharibifu wa magari yetu kidogo yatapungua kwenda gereji, service itapungua kidogo. Kwa hiyo napenda kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu ambao unaenda kutufaidisha si sisi tu wana Kariakoo bali wana Tabora. Tunampa kongole mama.